Nini unanivuruta tena?
Hapa bana, useme ukweli.
Eh, ukweli gani sasa?
Yaani wewe una mtoto na huyu, yaani mtoto na mimi nafikiri ni wa ndugu yako, kumbe ni wako.
Mtoto na huyo aje? Mtoto aje?
Mbona hujasema ukweli?
Mi sina mtoto naye. Mtoto mgani niko naye?
Juzi mpaka daktari akatuombea mpaka akasema, mbona hujasema ukweli?
Hmm? Si kila kitu ilikuwa poa. Ni nini tena mmeleta mambo mengi?
Lakini mbona hujasema ukweli?
Ukweli gani? Ukweli gani?
Si unaniambia tu ukweli, mbona unaficha kuwa una mtoto?
Mbona unatoroka tena? Mbona unatoroka tena?
Sasa si umesema daktari yangu
Mambo vipi?
Fine, fine bro, long time, long time.
Tumekuweka, tumekuweka.
Eh, umeniweka sana.
Unajua tumekuwa tukiongea tu sana.
Nimekaa bana. Kama an hour now.
Oh.
Yeah, I've been out there. I've been here for an hour now.
Oh.
Yeah, bro.
Yaani anajua eyes, nini macho imerudi rudi ama anajua bado?
No, anajua bado. Anajua bado sioni hata kidogo.
Oh. Maana anakuanga unakuwa na mfanyakazi mwingine huko apart from hii compound ni kubwa sana. Eh,
Nyinyi ni akina nani? Tulia. Hapa ni kwangu.
kwani
Nyinyi ni akina nani? Na mbona mna shoot?
hujui huyu hadi?
Kwani hujui? Unijui?
Mmetoa wapi huu kipofu?
Unijui? Si kuna mtu hapa? Si kuna mtu hapa? Ama wewe ni nani?
Zingine mpya. Na nilishanunua.
Hapana, hapana.
Sasa sema amekutumia vinini za
Hapana.
Na kwa nini unanigonga?
Hapana.
Ni nini? Ni nini unanigongea?
Sijagonga.
Nini?
Ah, usipigane, msipigane, usipigane.
Unanigongea? Unanigongea nini? Wacha hiyo mwili yako yote.
Hapana, achana, usimpige hata kama umpendi, usimgonge.
Wacha gonge. Kwa nini?
There's so many things to be angry about. And my phone won't ring unless I call you out.
Nini unanivuruta tena?
hapa bana, useme ukweli.
Eh, ukweli gani sasa?
Yaani wewe una mtoto na huyu, yaani mtoto na mimi nafikiri ni wa ndugu yako, kumbe ni wako.
Mtoto na huyo aje? Mtoto aje?
Mbona hujasema ukweli?
Mi sina mtoto naye. Mtoto mgani niko naye?
Juzi mpaka daktari akatuombea mpaka akasema, mbona hujasema ukweli?
Hmm? Si kila kitu ilikuwa poa. Ni nini tena mmeleta mambo mengi?
Lakini mbona hujasema ukweli?
Ukweli gani? Ukweli gani?
Si unaniambia tu ukweli, mbona unaficha kuwa una mtoto na mke wa ndugu yako?
Huyu sina mtoto na yeye. Mi si niko na mtoto na yeye. Wewe unakuwa na mtoto aje na yeye?
Uko sure?
Ah, Shalin si ni mtoto wenu?
Si niko sure. Mi sina mtoto ati?
Shalin si ni mtoto wenu, sio mtoto wa David?
Hapana, hapana, uongo. Huyo si mtoto wangu.
Na mbona mwenyewe si ameconfess?
Nani huyo?
Muulize, si mwenyewe ameconfess?
Ati unasema niko na mtoto wako mgani wewe?
Si unconfess? Si useme ukweli saizi ulikuwa waongea, si useme ukweli
Hmm? Kwani aongei? Kwani aongei?
Si mtoto wako.
saizi.
Mtoto wangu mgani?
Wewe acha
Hata wewe si
Mko na mtoto na yeye.
kujifanya kama uelewi nini chaendelea na waelewa.
Eh.
Si waelewa mna mtoto.
Mko na mtoto na huyu. Unajua daktari ako hapa bro, na unajua kazi yake. Mko na mtoto na yeye.
Wewe wajua vizuri Shalin sio mtoto.
Wewe si uliniambia ilikuwa ni siri tena, kwani kumeendaje?
Wewe mbona
Ah,
Ah, msivurugane
unaleta siri
ni nini
hapa.
siri ni za kazi gani?
sasa?
Msivurugane hapa.
Siri gani?
na wewe.
Wacha
Eh?
Sasa mtoto ashazaliwa, unataka sasa tutupe ama tufanye nini?
kunishika. Ah. Kwani nyinyi mwaona kama ni rahisi hiyo?
Si ni wa bwana yako? Si nini?
Ni rahisi kwako?
Nini ni mamake?
Mbona umekuwa na siri nyingi sana wewe? Yaani mbona mmefanya mambo, mmechafua ili boma kweli? Mi hata nawashangaa.
Bro, mbona ufanyie hivyo ndugu yako like seriously?
Ah, lakini yani unajua bado wenyewe acha kunivuruta vuruta mamake kwanza sikia.
Yaani kwa hivyo haya maneno hajaanza juzi, hajaanza juzi. Shalina ana miaka mingapi? Shalina ana miaka mingapi?
Nini?
Yaani haya maneno hamjaanza juzi, mamake Shalina.
Si ni rika moja tu na huyo sasa ni kama tu.
Kwa hivyo
Rika moja.
Si ni rika moja.
kama ni rika moja na Zawadi, tatizo liko wapi? Kwani ilikuwa yani wewe ulikuwa waenda kutafuta huku na huku mtokote?
Sasa unataka tufanye aje? Mtoto alishazaliwa ni mkubwa, unataka tufanye aje?
Mbona upate bro mtoto na ndugu yako like seriously?
Ah, hmm?
Na amekufanyia hizi vitu zote mpaka amekujengea hadi keja. Hmm?
Ah, mi hata Hussein, mi hata mambo mengine sana nishangaza yani. Nashindwa sasa nifanye nini hapa. Yaani mpaka na mtoto sasa sio wa David, ni wako.
Lakini si najua tu ni madawa tu aliniekea, si ati nikupenda.
Wacha kuwekelea madawa wewe.
Wewe ni madawa uliniekea wewe.
Wacha kuwekelea madawa, wacha kuniruka wewe.
Ni wewe na madawa ya kwako wewe.
Ukikujanga hapa kwa nyumba yangu nilikuwa nakuvuruta ama ulikuwa unajileta wewe peke yako?
Si wamvuta na madawa
Nilikuwa navuruta na
Ah, wewe ni madawa ulinirushia
yako.
madawa gani?
wewe.
Hakuna madawa huyu ulishikia.
Ulikuwa wamvuta na dawa zako.
Sema hata ya vitu zingine, lakini huyu hakuna madawa nilimshikia.
Ulimshikana nini? Ulimshikana nini?
Hakuna madawa nilimshikia.
Yaani nyinyi mnafanya
Ala, cheki.
Ah.
vituko sana
Wewe acha kushinda
Ni madawa
kanisani.
Ah ah.
ukinivurutanisha.
alinirushia.
So ni hiyo unataka kusema ni hiyo ai bro pia wewe naona.
Madawa alinirushia. Eh?
Hiyo mtoto hadi amekuwa mkubwa hiyo time yote unataka kusema ni madawa. Kwani huyo alikuwa
Imagine.
Si madawa, acha kushinda akiekelea
ameweka?
Huyu si
Kwa hivyo wewe ndo unambeba
madawa.
mnajua huyu anakuwaga mrogi huyu.
Ai.
Wewe mrogi,
Eh?
Wewe
kwani nilikuwa nakuvuruta na madawa
Huyu ndo aliniharibu.
kila kitu unasingizia uchawi kila wakati.
nikikuletea?
Ni wewe mwenyewe, kwani huwezi
Unajua
Tunaona hadi tulikuwa tumeongea na daktari mambo itakuwa poa walai.
kufikiria? Una akili zako. Mbona na mbona huku niambia?
Hmm?
Si tumekaa huo muda wote kutoka daktari ameongea na sisi
mbona hujai mwambia ukweli? Mbona
Silikuwa nikuambie mama
mpaka tukawa na amani. Mbona hujaniambia mpaka
mwambie lini?
yake.
lini?
Nilikuwa nimwambie, si unajua tu hizi vitu zinatakaga bado tu polepole isikuwe tena ni
Lini?
Pole pole ya nini?
kama
Yaani muda
Hiyo ni vitu ya
eh?
wote miaka 8 zote.
kutake pole pole bro. Unajua brother yako, imagine brother yako amekujengea hadi
Ah.
Imagine sasa wewe wasikia Devi
keja bro.
Alafu nivutaje mama yake eh?
akisikia haya maneno atasikiaje?
Wewe unataka kusema brother yako akisikia tu uko na bibi hapo, ati wife yake ulimweka ball bro, atakufanyaje? Utakaa kwa hii boma kweli?
Yeah? Ah,
Hmm?
Ah.
hatuwezi kosa kuelewana.
Mtu ameweka kwa nyumba mzuri bana, hebu angalia shamba ndio hii mnapanda vitu, nyumba kubwa.
Hey, huyu
Hmm?
Alafu mnafanya vituko hivi.
hawa ni zaidi sasa ya wachawi. Yaani nyinyi hata shetani ndo anawashangaa sasa. Shetani anawashangaa.
Lakini ngori si yangu, ngori ni ya huyu.
Sasa kama si daktari tungejuaje hizi vitu?
Huyu ndo aliniroga, huyu ndo aliniroga walai.
Wewe niwekelea na kuwa nilikuroga, nilikuwa nakuvurutanga.
Mimi sikupenda. Si hata nilikuwa napenda.
Wewe kila saa ni kurogwa, wewe kila saa ni kurogwa.
Ah, wewe uliniroga. Eh, mimi vitu ulinipiga sijui vitu ulinipea
Mnaweza sema vitu zingine, lakini huyu hakuna madawa
Hiyo
walai.
nilimshikia mimi. Huyu hakuna.
time ni yenye ulikuwa umekujia kujia ama ulipata una mtoi ama alipata na mtoi? Mbona watoto?
Sote tunkuja hapa tuna watoto, sote tumeshika mimba kwa pamoja, tumezaa, yani watoto wetu wameachana na wiki 2, kumbe ni watoto wa nani?
Ah, wewe
Ah,
Wewe hapa.
usinie, wacha kushinda hao akiniambia.
Wewe wacheka wewe Hussein, wacheka, waona kama ni mepesi haya.
sicheki na nashangaa tu yani, si ati nacheka, nashangaa tu juu sasa hata mimi mwenyewe niko
Inachosha hii hali yani.
sijui hii nikabidi hata tutaambia David juu sasa
Kila siku kila siku yani ni mapya yanatokea.
Msishinde mkiambia David mambo zingine
Lazima
hapana,
na ako mbali.
ajue, yani
Sasa mnashinda mkimwambia nini?
ni kama nitamwambia juu.
hata ndo naweza kumpigia saa hii.
Ah, usimpigie saa hii, usimpigie kwanza, usimpigie saa hii. Saa hii huko ni saa hii ni usiku huko.
Sasa mnashinda mkimwambia mambo zingine kama hii.
Usimpigie saa hii. Huyo mtoi itabidi umeachana, utakaa naye, utabaki na huyo mtoto juu David anasema hataki kukuona hapa.
Eh, siwezi acha.
Hiyo ndio kazi yenye sisi tumekuja.
Mi siendi.
Mtoto atabaki.
Siendi.
Eh?
Mtoto
Nitupe sasa,
Utabaki na huyu, utakaa na
si ni wa hapa.
siachi, siachi na siendi.
huyu bado. Utakaa na huyu. Unajua daktari aliwa cleanse akawapea blessing.
Nitaka nitakaa naye, muhimu tu akae vile daktari alivyosema.
Mm.
Kukitokea kitu chengine na yeye pia atoweke.
Ah, na si mimi nakaa hivyo. Ni venye tu nilikuwa nimerogwa.
Utakaa hivyo.
Wenyewe bado mnafaa mnaelewa.
Wewe wacha kushinda ukiwekelea kurogwa.
Wewe uliniwekea madu.
Nani wewe ndo
Mimi hakuna kitu
Unaona kwanza venye
mchawi bana na
nini
umeanza kuwa
uchawi zako.
nishaikuwekea wewe kila wakati umerogwa.
nyoka.
Wewe kila wakati umerogwa.
Eh, wala hata sijui
Na si kweli.
Ah, ile wakati ulikuwa umeshikwa tena na msichana mwingine pia, huyo alikuwa amekuroga.
alikutoa wapi wewe. Sijui brother yangu alikutoa wapi wewe. Ah, ya.
Walikuwa na msichana mwingine.
Si kuna msichana huyo aliwahi mshika na alipata message kwa simu na msichana mwingine.
Kwani hiyo message ni zaidi kama wewe kuwa na mtoto naye?
Hapana, mbona wewe kusema walimroga na walikuwa anapotea hata wiki mzima, anaenda kwa huyo.
Haya wewe hayo ni ya kwako, so usilete, usitake
Mbona hiyo wakati uliwahi mpata?
Ah,
A cheater will always be a cheater.
kutuharibia sasa. Hayo ni ya kwetu.
Wacha kumtetea saa hii.
Wewe afadhali akazae huko nje, afadhali akazae na huko nje, lakini sio wewe.
Mbona unamtetea na huko? Mbona unamtetea na huko? Na si alikuwa anapotea.
Lakini kwa combine hivyo si vizuri. Si vizuri.
Afadhali azae na huyo wa huko nje,
Sio mimi,
Eh? Si vizuri hata kwa
sio
sio wewe.
dini.
combine.
Dini pia hiyo nayo iko out, iko nje sana. Pate mtoto na ndugu ya mzee mmoja.
Yaani wewe
Eh?
Sikupenda, sikupenda, sikupenda.
eti sikupenda, wafurahia mwanzo eh?
Hmm?
Sai wasikia jidume na watoto wawili ng'o, mwangalie.
Siwezi. Ah.
Unajua daktari, uzuri daktari alishawa clean. So like,
Hmm? Eh, si nakwambia huyu ndo kitu mbaya kwa hii familia huyu.
Ah, wewe kushinda hapa, hata wewe usishinde hapa kunivurugia nini?
Huyu ndo kitu mbaya. Wewe ndo guy, unanipiga.
Unashinda ukisema hapa nini
ah, msipigane,
Unanipiga wewe, achana na mimi.
nini nini?
msipigane tena.
Anashinda kusema nilimroga
Msipigane, daktari yako hapa.
Unataka kunipiga wewe?
nini nini nini.
Wacha daktari aingilie sasa.
Nitakuchapa sasa. Umekuwa too much.
Daktari unasemaje? Unaona hii mambo imeanza kuwa vita na uko hapa, sitaki watu wapigane.
Mimi nimekuwa nazunguka, nimeona, nimesema niwape muda muelewane. Ile kitu ningeweza kuomba, mume wako alifanya hiyo kitu kama hajielewi, na vile nilikueleza huyu sasa haezi enda mahali kwingine na ama kupata mtoto na mtu mwingine, maana nilikueleza haezi enda kufanya.
Sasa daktari, wewe wataka nicheke, wataka nicheke after kujua haya yote, wataka nicheke hata kama
Mimi napenda sana mahali natoka na wacha amani na kufanya kazi ile niliagizwa. Huyu amekubali, amesema alizaa na yeye. Kitu ili ingekuwa mbaya ni huyu kukataa, na huyu kama alifanya hiyo haikukuwa kupenda kwake,
Kwa hivyo daktari, umefanya guesswork.
Si nimekwambia yuko kwa kupenda kwangu.
ni zile madawa.
Wewe ndio kitu mbaya huyu.
Wewe usiniambie hivyo
Yes.
nyie
Wewe ni kitu mbaya sana
tena.
nyamazeni.
wewe.
Usiniambie hivyo tena.
Wewe ni kitu mbaya.
Sasa tafadhali,
Usiniambie hivyo tena.
Sikilizeni daktari kwanza amalize.
mimi naomba tu tafadhali mubaki na amani.
Msivurugane ya kijameni.
Msichana wangu, samea kijana, na muishi na amani. Tafadhali, mtoto ameshazaliwa hawezi uawa tena, mtoto ni baraka.
Ne,
Na kama sasa ni kikwazo kama mzazi, mnaweza sema hata hiyo mtoto basi, kama mnajibizana mnipatie niende naye kwangu akae naye.
Hai, mtoto wangu hakuna mahali anaenda.
Yes,
we nini mtoto
yes.
Mtoto wangu hakuna mahali anaenda.
mtoto mtoto unatafuta mtoto kutoka kwa mume wako, so kila saa kutafuta kwa waume za watu.
Mtoto ni mimi nilizaa. So
So unaona ulifanya the right thing.
ndugu yake.
Unaona ulifanya the right thing.
Sijasema nilifanya the right thing, lakini mtoto wangu siwezi peana. Mtoto ni mimi nilizaa. Ni mimi nilibeba.
Mtoto yuwabaki, yani we waenda.
Hakuna niende wapi?
Mtoto ni wa hii boma
Waenda.
Niende wapi?
atabaki.
Eh, atabaki hapa akae
Siendi.
Sasa
kwao.
Si baba ya mtoto ndio huyu?
Siendi.
ile kitu nataka nifanye, huyo mtoto naenda kumzuia, hakuna mtu atamtoa mahali hapa,
Good.
Haya, tunabaki wote basi, tuolewe hapa wote.
na kile
Utaenda.
Kama ni wa huko basi nahamia huko. Tubaki huko tuolewe wote.
Wewe hata hauna haya, wataka nini?
Choose your battle.
So unataka
Wewe
Choose your battle.
ueleke mara unataka muende
wataka nini wewe?
Tutakaa wote.
wapi?
Wataka Devi, wataka Alex?
Si huko. Si huko.
Ukae kwa nani?
Na hapa kwa Devi.
Kwani mimi niache mtoto wangu kwa nini? Kama mtoto waendi, mimi niende peke yangu? Mtoto ni
Utaenda.
Si ni mtoto ni wa hii boma.
wangu, ni wangu. Mtoto ni wangu.
So unataka kwenda na yeye.
Hamna mtu ambaye anabadilisha mtoto kuwa so wako, lakini sasa hapa haubaki.
Hai. Siendi. It's either nimewambia you choose, it's either muamue mimi nibaki tubaki na mtoto, lakini kuniambia mimi niende niache mtoto, haya tunaolewa wote huko basi.
Eh, utaondoka. Daktari siku wewe, yani we mimi usinizidishie
Tutaolewa huko wote,
Ah, usipigane.
pressure.
tutaolewa huko wote. Tuolewe huko wote.
Usipigane.
Yani wewe na wewe ndo wacheka, si
Alex utuoe sisi wote basi.
Nilikuambia huyu ndio kitu mbaya.
ndio?
Si unaona hata daktari amekuambia.
Na mbona wafurahia akisema mtoto anaolewa?
Mimi nafurahia nini? Eh?
Ah ah.
Anaolewa?
Utashinda ukisema mimi ndio kitu mbaya, tunaolewa wote huko basi.
Hmm?
Waolewa wapi wewe?
Tutaolewa huko. Kama naacha mtoto, hakuna mtoto naacha.
Waenda ondoka hapa.
Hakuna mtoto naacha. Na siendi mtoto mimi.
Atabaki, utaondoka wewe. Daktari, kwani ni kazi ngumu kunifanyia hivyo?
Haya.
Huyu aondoke, yani mimi
Naondoka hapa nikienda pale.
Daktari atafanya mambo yake.
ashani.
Unajua anakupea time.
Natoka hapa nikienda hapa. Si umesema David alikuambia uchukue vitu zo nini, uchukue documents.
Eh, leta.
Haya haya hamieni huku basi mchukuane na David na mimi basi niende huko.
Kwa nini unashindwa kupeana? Jamani, yani we ndo kweli ni kweli, wewe haunaga adabu.
Si ndio? Sasa kama nitatoka aje niache mtoto wangu mimi?
Utaondoka, utaondoka.
Niondoke aje? Haya, nahamia huko kwako.
So unataka uende kuwa bibi wa pili huko.
Tutaenda kukua wawili huko basi.
We
Wewe unasemaje bana mzee wa nyumba? Unajua hii mambo imekulalia.
Ah, mimi sitaki mabibi wawili. Wewe ukae tu kwako ama uishie.
Niishie wapi?
Hmm?
Niishie
Unataka kae hapa. Unajua Devi alikataa haifai kukaa hapa.
Si basi ya malo, mtoto tutalea.
Niishie wapi?
unajua Hussein,
Mm.
Hakuna mtoto wangu naacha.
napowaambia wakanga
Atabaki
Hakuna mtoto
walali
Mm.
anabaki huku.
wanaharibu mambo mengi.
Nimesema hivyo.
Mm.
Ukiangalia kitendo ile huyu kijana amefanyia ndugu yake ni kitendo cha unyama, maana amezaa
mke wa ndugu yake.
na mke wa ndugu yake, na sasa ndiye ameelewa, na najua kijana alishakubali, na ndio unaona mimi sina wasiwasi, maana kijana alikubali na alifanya pasipo kupenda, alikuwa kwa mambo ingine. Sasa bila kupoteza wakati, nataka kama inawezekana aniakise mahali zile document ziko, ndio nijue nafanya kazi namna gani. Yes,
Umesikia mahali tunafaa tufanye. Usituconfuse na mambo ya hii ya mtoto.
Ya mtoto yeye, tukasahau eti na document zote
Hizo ndo vitu za muhimu.
Si nilileta
waachilia, mtoto
Ziko wapi?
gari ndio ile. Si gari ndio hiyo hapo.
waachilia, documents waachilia, yani watoka hapa hivyo hivyo.
Ndio hiyo gari iko hapo.
Tuwataka documents.
Hamwezi nitoa kwa nini ati mnitoe nyumba. Nyumba nataka niende wapi mimi? Sina kwa kuenda.
So gari ndio umeleta, tuchukue tupeleke ama. Si tunataka documents zikae huko.
Sina documents.
Unataka kuweka gari ndani ya nyumba ama.
Naona mshangaa
Sina documents.
Ukileta gari useme umeleta gari umeweka hapo. Si ni kutoa tu ndani huko kwa garage kuweka hapa nje ama kuna kitu kingine ya muhimu? Kuna kitu kingine ya muhimu kweli ama ni kutoa kwa gari? Hiyo si kuleta. Alisema utupe upeane document sababu hakutrust kwa saa hii.
document.
Maybe mkitengeneza mambo yenu kwenda mbele ataarifu tu documents ukae nazo. Lakini akijua hii mambo ya mtoto sijui itakuwaje.
Sasa sina documents. Mi documents sipeani.
kile
Ala,
For my own security.
sasa nataka nikueleze mimi hizo document utatoa na hizo document unaenda kuzitoa, na kama utatoa niko na nguvu kama mzee.
Haya.
Nimekupa muda ujieleze, lakini naona tunaendelea kupoteza wakati na hatuwezi andika na mate kama pairo ingali. Sasa naomba nifanye kazi yangu, nitasileta na aibu itakuwa ni kwako, maana mimi huwa sijibizani na nitakabidhi, nitampa anayestahili kukabidhiwa zile document ukiangalia kwa macho yako, maana nimekupa muda usiendee, na naona tunaendelea kujibizana, na mimi mara nyingi sipendi kuongea sana.
mm.
Yes, asante.
Daktari ataleta hizo documents hata usipozileta.
Anatoa wapi?
Ameshikwa na pressure tayari.
Ati anatoa wapi? Daktari ataleta hizo documents ukikataa kuleta.
Ameshikwa na pressure tayari.
Utaibika hapa bure.
Tutoe hizo pressure.
Utaibika tu hapa bure.
Mbona unashikwa na stress sasa dada?
Ah, we.
Peana document.
Sina documents.
So
Utapeana wewe.
Sina.
wazilete tu mali ziko.
Sasa
Sina.
Haya.
nimetaka usiseme nimekuja kwa njia mbaya. Nimetaka nikuulize kwa mara ya kwanza na mara ya mwisho. Hizo document unasiendea ama mimi nifanye juhudi zangu sifike hapa?
Wewe fanya tu chenye utafanya. Mimi sileti.
Ya ile kitu naangalia Hussein.
Mm.
Sio kupenda kwake, sina ubaya na yeye na sitamfanyia kitu kibaya, maana zile madawa bado hazijaisha vizuri kwa mwili wake, na ni mtu alikuwa ameshikwa na ulimwengu tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Na kama msasi, kando na kazi pia ni mimi ni msasi, siwezi nikasema amefanya jambo mzuri ama jambo mbaya, maana alishakubali mpaka sahii anaona, si unaona anazungumza ni ile kiburi kidogo kidogo, lakini sasa nataka hiyo Hussein na hiyo hizo document nakabidhi nani?
Mm. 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 Huyu ndio anafaa apewe hizo document.
Napewa mimi.
Yes,
Sababu huyu ndio ako trusted for now. Hivyo ndo Devi aliniambia.
yes, ya sasa hivyo ndivyo nafanya kazi Hussein, na hiyo kazi nataka niache nimemkabidhi, alafu mimi niondoke
Mm.
Yaani we daktari unataka ati ulete documents upatie Brenda.
tena.
So umekataa kuleta, si
Ehe.
Sasa tena hata
italetwa tu.
Hmm?
sitaki hata uende mbali.
Wewe uko sure David alisema apatiwe?
Sasa mimi
Kwani wewe watakaje?
Niliwauliza hata wangekuwa hata na written agreement wa mahali wamekubaliana yeye ndiye anafaa kupatiwa.
Daktari usimsikize, yani huyu sio wa kusikizwa.
Yeah? Au na kama wanadanganya, kama wanadanganya.
Sio wa kusikizwa huyu.
Wewe umeona mambo yenye
Hmm?
Wewe
umefanya, unafaa kukuwa na
Mimi hakuna, mimi
umefanya mambo mengi
hizo vitu.
nikiongea na David hata David haniongeleshi, like hata aniambia, angekuwa ameniambia patia fulani documents, hakuna kitu ameniambia.
machafu. Wasubiri uambiwe una haki gani ya kuambiwa.
Nataka nikueleze kitu moja ya kwamba mimi ninapopewa kazi huwa siangalii ama kulalia side moja, maana mimi nakueleza mimi ni mzee na napofanya uamuzi na naifanya kwa haki. Nikima kama nimeamua kukuja nishaona, tafadhali naomba tu niruhusu nifanye kazi yangu, maana niko naifanya.
Hiyo sio haki. Haufanye haki.
Sasa mimi Hussein, mimi naomba tu kufanya kazi, maana nimeshamupa nafasi ya kukubali na amekataa.
Hebu daktari fanya
Mm.
Sasa mimi naomba
vizuri.
Hiyo ndio kitu tuliagizwa, hata tuliagree last time.
yes, sasa hebu nifanye kile nafanya kufanya hizo siruti, maana nimetoka mbali, nimetoka mbali na tuwezi ni siwezi toka hiyo mali yote.
Mm.
Hawa watu unaona hapa ni watu wazima na hawawezi kuwa wanakuongezea tu kidole mpaka David anasema hizo vitu zitoke kama bado wewe ni mtu mzuri.
Mm.
Tunaelewana? Sasa Hussein, kwa heshima ile yako tu, naomba hizo document nisivurute sikuje.
Mm.